Okay, hii hapa inaitwa Syli Classic TV au vipi? Na leo tuko ndani ya Luxury Mwanza kama kawa. Niko na K2GA, ni moja kati ya watu ambao wameperform leo kwenye stage, au sio? Muda si mrefu ametoka kushuka kwenye stage. K2GA, inakuwaje mzee?
Bwana poa mzee, ni aje?
Sana. Kwanza naomba tuzungumze kuhusiana na experience ambayo umeipata siku ya leo kwenye jukwaa. Vipi wana Mwanza walivyokupokea?
Wamenipokea vizuri na nawashukuru pia kwa support yao walioionyesha na kwa mapenzi yao walioonyesha kuja hapa leo. Na siwezi kusema kuna mapokezi gani ambayo yaliyotokea, ni makubwa sana ambayo yanaonekana hata kwa macho. Siwezi kuyazungumzia yote, lakini kwa wamenipokea vizuri sana, pia nawashukuru sana watu wa Mwanza.
Okay, sawa, tumeona EP imetoka, EP na ngoma tatu. Ya, by the way, EP inaitwa Safari, si ndio maana yake? Kuna baadhi ya mashabiki wengi wanasema kwamba EP ni Safari, lakini ngoma ambazo ziko mle ndani haziendani na title ya EP yenyewe kiujumla, Safari. Tumeona kuna Safari, lakini mle ndani kuna ngoma ambazo kuna Goma, kuna Danga, si ndio hivyo? So imekuwaje EP ikaitwa Safari lakini ngoma zenyewe haziendani na safari? Tutegemea kuona safari yako ya muziki tokea ulipotoka mpaka hapo ulipo. Hiyo unaizungumziaje?
Naizungumza poa, lakini unaweza unasafiri lakini ukaenda kumsalimia mama, unajua eh? Lakini kwa sio kama kwenye hiyo safari kwenye basi utakuwa unaongea na mama tu mwanzo mwisho. Simenifahamu. Lakini safari inayozungumzia humu ndani ni safari ya mziki wangu. Kwa hiyo mziki wenyewe ndio uko ndani. Simenifahamu eh? Ndio maana nikaizungumzia safari.
Okay, sawa. Tumeona ngoma zimetoka. Zewe, toka ulivyotoa EP mpaka saa hii, mapokeo kwanza ya EP yakoje mtaani? Kwa hiyo ambavyo unaona.
Mimi ninavyoona kwa tangia nimetoa EP, namshukuru Mwenyezi Mungu nimebahatika kufanya show hapa kati. Naona mapokezi yalivyo na naamini kuwa mtaani imefika na kwa yani nyimbo zangu mtaani zimefika na watu wamezipokea. Nashukuru pia kwa hilo kitu. Ushanifahamu? Inanipa moyo, inanipa morali ya kufanya kitu kizuri zaidi ya hiki nilichokifanya.
Okay, kwenye track namba 1 umemzungumzia mtoto mzuri, umemsifia mtoto mzuri Zewe ambavyo anakujali na vitu kama hivyo, lakini hujawahi kuweka wazi mahusiano yako, hii ikoje?
Ndio maana bado nikwambia nipo kwenye safari. Kwa hiyo safari inamaanisha vitu vingi sana ambavyo vipo. Kuna vitu vingi, kuna K2GA, lazima umjue K2GA yuko vipi, utamjua kwa hiyo safari. Na kuna hiyo safari ujue lazima unakufika. Naweza baadaye nikakwambia nimefika.
Okay bwana, ni K2GA usio bwana. Okay, sawa. Wana Mwanza na Watanzania wanakutazama sasa hii hapa. Neno moja la mwisho ambalo unataka kuzungumza nao.
Neno moja la mwisho, kuwa nawapenda sana na kwa upendo walioonyesha, tunawapenda sana sana sana. Natamani hata ningekuwa napiga show wiki nzima kwa huku Mwanza, lakini haiwezekani. Tutakuwa tunakuja Mwanza ise. Mimi nimeona mapenzi yao ni makubwa sana kwetu na tunawapenda na wasiache kutusupport, kwani support yao ndo faraja yetu, na bila wao sisi sio kitu tena.
Okay, moja la mwisho ili hapa. Ulikuwa na ndugu zako ambao mlikuwa wote Kings Music, lakini unfortunately wenyewe wakageukia upande wa pili. Ulishawazoea, mlitengeneza maisha fulani pale mlivyokuwa wote. Kile kitendo cha wale kuondoka, wewe kama K2GA ambapo ulishaizoea ile familia, ulijisikiaje kwanza?
Kujisikia vibaya ni watu ambao wa karibu wako wakiamua kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, lazima utajisikia mpweke, lakini kwa sasa hivi niko sawa, na ndio maana kaambia Kings ipo gado. Yes.
Okay, haina noma mzee. Thank you for your time.
Shukran sana bro.
Pamoja.